Expect me to speak more than what I'm speaking now. The Lord is good and his mercies endure forever.
Mungu ni mwema na fadhili zake zinadumu milele.
He's a good God, he has been with us all the time.
Ni Mungu mwema, amekuwa nasi kila wakati.
As we are approaching to end the month of November,
Tunapomwendea tukikaribia kukamilisha mwezi huu wa 11,
we say surely he is Ebenezer.
tunasema kwa hakika yeye ni Ebeneza.
I have seen him working in this place.
Nimemuona mahali hapa,
Wherever I've gone, I've seen God working wonders.
mahali popote nimeenda nimeona akitenda kazi,
And he remained to be God forever.
na atabakia kuwa Mungu milele na milele.
No one can compare that to him.
Hakuna chochote ama yeyote ambaye anaweza linganishwa naye.
He is God.
Yeye ni Mungu.
He is God.
Yeye ni Mungu.
He is God.
Yeye ni Mungu.
And all the time he remains to be God.
Na kila wakati atasalia kuwa Mungu.
You may be wondering why I'm preaching for a certain time like this.
Mnaweza shangaa ni kwa nini nahubiri wakati kama huu.
We are the ministry of time.
Tuko katika wakati mwema.
We are the ministry on time.
Sisi ni huduma ya wakati.
We move with the time as the Spirit of God is leading us.
Tunatembea na majira jinsi Roho wa Mungu anatuelekeza.
We have a lot of activities waiting for us.
Tuko na mambo mengi ambayo yanatungojea,
And we are the same people.
na sisi ni wale wale.
So it's better I bring the word of God.
Na kwa hivyo ni vyema nilete neno la Mungu,
Then we move to another activity that are waiting for us.
alafu tufanye mambo mengine ambayo yanatungojea.
Some of the people that God was speaking to me to pray for them this morning while I was praying.
Kuna baadhi ya watu ambao Mungu alikuwa ananinenea niwaombee wakati nilikuwa naomba,
I did not know that I would come to speak again. I did not know that I would come to speak again.
lakini sikufahamu ya kwamba nitakuja kunena tena.
I wanted my wife to minister to us.
Nataka Mungu atunenee.
I wanted my wife to minister to us.
Oh, nilikuwa nataka mke wangu atuzungumzie wakati huu,
But when I entered the house and I sat there,
lakini wakati niliingia na nikakaa pale
I was meditating on what God was speaking to me.
na nilikuwa natafakari yale Mungu alikuwa ananinenea,
She came and then she told me,
akaja akaniambia,
you will still speak to us.
bado utatunenea.
I told her I'm tired.
Nikamweleza nimechoka,
She said, you will do.
na akasema utafanya.
So I'm here to do.
Kwa hivyo niko hapa kufanya.
So when the Lord was speaking to me to pray with some of us,
Kwa hivyo wakati Mungu alikuwa ananinenea niombe na baadhi yetu,
and I led the morning glory and I came out of this place
na nikaongoza maombi asubuhi na nikaondoka mahali hapa
without doing it.
bila kuwaombea.
I knew it has gone like that.
Nilifikiria imetendeka na imeisha hivyo.
But definitely,
Lakini hata hivyo
I have found myself on the altar again.
nimejipata tena kwenye madhabahu.
So my prayer
Kwa hivyo maombi yangu
is that God may do his will.
ya kwamba Mungu mapenzi yake yatendeke.
Amen.
Amina.
I'm speaking about the kingdom.
Nazungumzia kuhusu ufalme
And I'm speaking about seven people who understood about the kingdoms.
na nazungumzia watu 7 ambao walielewa kuhusu ufalme.
I spoke about Moses.
Nilimzungumzia Musa,
I spoke about Joshua.
nikamzungumzia Yoshua,
I spoke about Jehovah. I spoke about Hezekiah.
nikamzungumzia Hezekia,
And today I want to speak about another man.
na leo ningependa kumzungumzia mwanaume mwingine.
Example, the people understood
Mfano ya watu ambao walielewa ufalme,
about the kingdom.
ambao walielewa kuhusu ufalme.
I spoke about Solomon.
Nilimzungumzia Suleimani.
Now I've spoken about four people.
Kwa kufikia sasa nimewazungumzia watu 4.
So today I will speak the fifth person.
Leo nitamzungumzia mtu wa tano, alafu tutasalia na watu wawili.
Then we remain with two people. When we finish these two people,
Wakati tutakapomalizia hao watu wawili,
I'll be speaking about another message.
nitazungumzia mwingine.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
I'll be speaking after these two people that are remaining.
Nasema baada ya kuzungumzia hawa watu wawili ambao watakuwa wamesalia,
I'll be speaking about why should I worship God?
nitakuwa nikizungumzia ni wapi ambapo nastahili kumwabudu Mungu.
Because many of us, when we come in the house of the Lord, some of us, we miss to understand.
Kwa sababu baadhi yetu tunapokuja katika nyumba ya Bwana tunakosa kuelewa.
Some of us, we miss to understand.
Baadhi yetu tunakosa kuelewa,
But others, they understand.
lakini wengine wanaelewa.
My understanding cannot be your understanding.
Kuelewa kwangu hakuwezi kuwa kuelewa kwako.
But my prayer is that at the end of the day,
Lakini ombi langu ni kwamba mwisho wa siku sisi sote
all of us, we shall come to a one agreement
tutakuja kuelewana
that God has called us to worship.
ya kwamba Mungu ametuita tumwabudu.
So today I said I'll speak about Jehoshaphat.
Kwa hivyo leo nilisema nitamzungumzia Yehoshafati,
And the topic of today,
na somo la leo
I'll speak about
nazungumzia
I have overcome.
mimi nimeshinda.
Today I'll be speaking about I have overcome.
Leo nazungumzia kuhusu nimeshinda.
When we speak about that I have overcome,
Wakati ninapotamka hili neno nimeshinda,
the word that I have overcome,
je, ulimwengu ambao nimeshinda,
the word that I have overcome,
neno nimeshinda
it comes from a person who has been struggling,
inatokana na yule mtu ambaye ameng'ang'ana,
the person who has been fighting, the person who has been wrestling,
mtu ambaye amekuwa akipigana,
the person when he finishes this war comes another war.
mtu ambaye akimaliza vita hivi, vita vingine vinamngojea.
The person after jumping this ditch, another ditch is there waiting for him.
Mtu baada ya kuanguka kwa shimo akiondoka, bado kuna shimo lingine linamngojea.
A person that after thinking that now I'm free, he found himself in another battle again.
Mtu ambaye anafikiria ameshinda vita, lakini anagundua bado ako na vita,
Until this person comes to a place
mpaka mtu huyu anafika mahali
where he overcomes all the battle.
ambapo anashinda vita vyote
And he say, I have overcome.
na anasema ya kwamba nimeshinda.
So under the topic about the kingdom,
Kwa hivyo chini ya somo hili kuu ufalme,
I'll speak about I have overcome.
nazungumzia leo kuhusu nimeshinda.
You cannot overcome without understanding some of the things.
Huwezi ushinda bila kuelewa baadhi ya vitu.
The people who go in a boxing,
Watu ambao wanaenda katika ulimwengu wa kupigana ndondi,
or those who are trained to be fighting judo,
ama wale ambao wamefundishwa kupigana,
or those who are in wrestling,
ama wale walio kwenye miereka.
we have those who win and we have those who lose.
Kuna wale ambao huwa wanashinda na wale ambao wanashindwa.
So my prayer for you
Kwa hivyo ombi langu kwako
at this moment, as we speak this word, I'm praying that your inner eye or your inner ears may gonna be open.
wakati huu tunapozungumza hili neno, naomba kwamba masikio yako ya ndani yafunguke,
Because we'll be rewarded according to what you are receiving.
kwa sababu tutazawadiwa kulingana na kile ambacho tunapokea.
We shall be lifted according to what we are receiving.
Tutainuliwa kulingana na kile ambacho tunapokea.
We shall overcome according to what we are receiving.
Tutashinda kulingana na kile ambacho tunapokea.
We shall be moving forward according to what we are receiving.
Tutasonga mbele kulingana na kile tunapokea.
And we have those who are going to be stagnated also.
Na kuna wale ambao watasimama mahali pamoja,
We have those who are going to be defeated also.
na kuna wale ambao watashindwa,
We have those who are going to remain in the battle.
na kuna wale ambao watabakia kwenye vita.
So we cannot be the same.
Kwa hivyo hatuwezi kuwa sawa.
The Bible says in the book of Mark,
Kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha Marko
chapter number 4,
kifungu cha 4
and verses number 24.
mstari wa 24,
Jesus was speaking himself.
Yesu anazungumza.
These are the words that came from the mouth of Jesus Christ.
Haya ni maneno yalitoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe, na akasema mwenyewe, akasema kwao,
And he said himself, he said unto them, take heed. Let's go, my brother. Take heed
chukua makini
what you hear, with what measure you met,
kile ambacho unasikia, na kwa kiwango kile ambacho unapima
it shall be measured to you.
kitapimwa vivyo hivyo kwako,
And unto you that hear, shall more be given.
na kwako yule ambaye anasikia mengi yataongezewa.
When the word of God is being preached,
Neno la Mungu linapohubiriwa lazima ukuwe makini.
you need to take heed. We cannot force you to become what God wants you to become.
Hatuwezi kukulazimisha kuwa kile Mungu anataka uwe.
Heavens cannot force you to become what God wants you to become.
Mbingu haiwezi kulazimisha kuwa kile Mungu angependa uwe.
The environment around you cannot force you to become what God wants you to become.
Mazingira kando na wewe hayawezi kukulazimisha kuwa kile Mungu angependa uwe.
But what can make you to become what God wants you to become
Lakini ni nini kinaweza fanya uwe kile Mungu anataka uwe?
is to take heed.
Ni kusikiliza neno la Mungu kwa makini.
Is to take heed.
Ni kusikiliza kwa makini.
You have said that is true. Is to take heed.
Ni kusikiliza kwa makini.
Most of us, when we come in the house of the Lord,
Wengi wetu tunapokuja katika nyumba ya Bwana hatusikilizi kwa makini.
we don't take heed. So Jesus told the disciples,
Kwa hivyo Yesu akaambia wanafunzi
he said to the disciples, take heed what you hear.
wake, sikiliza kwa makini yale ambayo unasikia.
Why did Jesus say this?
Mbona Yesu akasema haya?
An apostle Paul is conquering with Jesus Christ.
Mtume
Apostle Paul, you are right.
Paulo
Is conquering with Jesus.
anaitwa na Yesu,
Is conquering with Jesus.
anashinda pamoja na Yesu.
By saying this,
Kwa kusema haya,
faith comes by hearing, and hearing the word of God.
imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Faith comes by hearing, and hearing the word of God.
Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana, kumaanisha kwamba
Meaning, if you hear the word of God, if you take heed
ukisikiliza neno la Mungu, ukisikiliza kwa makini na usikilize kwa makini,
and hear the word of God, your life must change.
maisha yako lazima yabadilike.
The reason why our lives is not changing,
Sababu ambayo maisha yetu hayabadiliki, tunaenda kanisani kwa sababu ni wakati ni lazima twende.
we go to church because it's a nature. We have been born going to the church.
Tumezaliwa tukienda kanisani, wacha tuende tu kanisani tu, wacha mchungaji anione, wacha watu wanione na wajua kwamba niko kanisani, lakini hatusikilizi kwa makini, hatusikilizi kwa makini kile ambacho kimenenwa.
So let us continue going to the church. Let pastor see me. Let people see me. I know that I'm going to the church. But you don't take heed. Yes, you don't take heed. What that is being taught. Let me speak slowly. I need this man phone my voice. Because when I began to preach, just tick, touch, touch, and then you come, woo, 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 woo. So when you go to the church,
Unapoenda kanisani
it's better for you to hear.
ni vizuri usikilize kwa makini.
These are the words of Jesus Christ.
Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe.
Did Jesus say this?
Mbona Yesu akasema hivi?
He said,
Akasema hivi,
with that measure which you measure,
kwa kipimo kile ambacho unapima,
when you hear, you measure those words.
unaposikiliza unapima yale maneno.
Either if the words are blessing you,
Kama yale maneno yanakubariki ama ni yanapita tu hivyo.
or it is just like that. So Jesus said, by the measure you measure,
Kwa hivyo Yesu akasema, kwa kiwango, kwa kipimo ambacho unapima nacho,
by the measure which you measure,
kwa kipimo ama mizani ambayo unapima nayo,
it shall be measured to you.
itapimwa vivyo hivyo kwako.
If you say, this is my word, this is my prophetic message, this is the word of my season, I take it by faith, I must overcome.
Ukisema hili ni neno langu, hili ni neno langu la kiunabii, hili ni neno la majira, na ichukua kwa imani, lazima nifanyie kazi.
You will overcome.
Wewe utashinda.
But if you hear like other people, they are just hearing, nothing will happen to you.
Lakini ukisikia vile wengine wanavyosikiliza, wanasikia tu, hakuna kitu kitakutendekea.
So when we go to the house of the Lord, we cannot be blessed the same.
Kwa hivyo unapoingia katika hekalu la Bwana, hatutabarikiwa sawa,
Hakuna. We cannot be blessed the same.
hatuwezi tukabarikiwa sawa.
We have those who will be blessed, and there are those who will miss the blessings.
Kuna wale ambao watabarikiwa na wale ambao watakosa baraka.
So this insight, Jesus received it.
Kwa hivyo haya maneno ambayo Yesu alisema, kwa hivyo haya maneno ya kindani ambayo Yesu alisema,
This insight is Jesus received this insight.
Yesu alipokea haya maneno ya kindani,
That's why he released unto us.
ndiposa akaachilia kwetu.
So he said the measure
Akasema kwa kipimo kile ambacho unapimia kusikiliza, itapimwa kwako vivyo hivyo,
which you measure to hear, it shall be measured to you. It shall be measured to you.
itapimwa kwako
And to you here,
na kwako yule ambaye unasikia
I can add and follow.
na kufuatilia,
I can add and follow.
na naweza ongezea na kufuatilia
To you who hear,
kwako ambao unasikia
and I add and follow.
na ufuatilie.
I want to say this: more shall be given unto you.
Ningependa kusema haya, mengi yataongezewa kwako.
So when a person is speaking and another person is listening, there's something that you are receiving if you get heed.
Kwa hivyo mtu anapozungumza na mwingine anasikiliza, kuna kitu ambacho unapokea unaposikiliza kwa makini.
Amen.
Amina, amina, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. I said and I'm repeating again.
Nimesema na narudia tena,
The topic of today, it is like this.
somo la leo ni kama ifuatavyo:
I have overcome.
mimi nimeshinda,
I have overcome.
mimi nimeshinda.
This is the person who is looking where he has been coming from.
Huyu ni mtu ambaye anatazama kule ambako ametoka, na angalia mahali ambapo amefika, na anatazama kule anaenda, na anasikiliza neno la Mungu, na anapima neno la Mungu, anakubali neno la Mungu,
He looks where he is. He looks where he's going. And then he listens to the word of God. He measured the word of God. He accepted the word of God. He takes the power that is in the word of God.
anachukua nguvu zilizomo kwenye neno la Bwana, na anamalizia kwa kusema
Then he concluded, I have overcome.
mimi nimeshinda.
Hallelujah.
Haleluya.
My prayer to this church, 5 people, 7 people
Ombi langu kwa kanisa la leo, watu 5 ama 7
should overcome today.
lazima washinde leo, washinde leo, washinde leo, washinde leo.
Should overcome today. Should overcome today. Should overcome today. That is my prayer for you.
Hilo ndilo ombi langu kwenu, hilo ni ombi langu kwenu.
That is my prayer for you. 5, 7 people.
Watu 5 ama 7, sio zaidi.
Not more. My prayer is this message is going to come to 5 or 7 people
Ombi langu ni kwamba huu ujumbe ni kwa watu 5 kuelekea 7,
that may live the life of overcoming.
waishi maisha ya ushindi,
They should move in overcoming.
waishi maisha ya ushindi,
They should see victory around them.
waone ushindi kando nao,
They should enjoy the presence of God.
wafurahie uwepo wa Bwana,
They should enjoy the goodness of the Lord.
wafurahie wema wa Bwana katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. In the book of Second Chronicles chapter number 20.
Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili 20
Wa pili 20, verses number 5.
kuanzia mstari wa 5.
Because of the interest of time, we are reading to verses number 9.
Kwa sababu ya wakati tunasoma mpaka mstari wa 9.
The man on the laptop, do what you're supposed to do. Second Chronicles chapter number 20, verses number 5.
Mambo ya Nyakati 20 kuanzia mstari wa 5
We are reading to verses number 9.
tunasoma hadi mstari wa 9.
The Bible says, and Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem,
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu,
in the house of Jehovah before the new court.
nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
6, the Bible says,
Mstari wa 6 Biblia inasema,
and said, O Jehovah,
akasema, Ee Bwana
the God of our fathers,
Mungu wa baba zetu,
are you not God in the heaven?
si wewe uliye Mungu mbinguni?
And do you rule over all the kingdoms? If you Of the nations.
Tena si wewe unatawala falme zote za mataifa. Pigilia mstari, falme zote za mataifa.
I showed you Moses understood about God rules the kingdoms.
Nilikueleza jinsi Musa alielewa jinsi Mungu anatawala katika ufalme.
I showed you another man by the name Joshua who destroyed the strong man because he understood that God rules the kingdom.
Nikaonyesha mtu mwingine Yoshua ambaye alimwangamiza mtu mwenye nguvu kwa sababu alielewa jinsi Mungu anatawala.
I showed you, or I spoke about Solomon, the son of David, who understood that God is a God who rules all the kingdoms.
Nikakuonyesha mtoto wa Daudi Suleiman ambaye alielewa Mungu anatawala falme zote.
The fourth man I spoke about Hezekiah,
Mtu wa nne niliyezungumzia Hezekiah
who understood that God rules the kingdom.
ambaye alitambua kwamba Mungu anatawala katika falme,
And I showed you how he overcame.
na nikakuonyesha jinsi alivyoshinda.
So any person who overcame in the Bible,
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye alishinda katika Biblia,
this person understood about the kingdom.
huyu mtu alielewa kuhusu ufalme.
I said we have three types of kingdoms.
Nilisema kwamba kuna falme aina tatu.
We have the kingdom of God, and then we have the kingdom of Satan.
Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa Shetani
Then we have the kingdom of a man.
na kuna ufalme wa binadamu.
Then when we put them together, we call them kingdoms.
Na tunapoviweka zote pamoja tunaziita falme.
So there is one man who rules all these kingdoms.
Kuna mtu ambaye anatawala hizi falme.
Well, this man is called God.
Huyu mtu anaitwa Mungu.
He ruled the kingdom from heaven.
Anatawala ufalme kutoka mbinguni,
He ruled the kingdom of Satan.
anatawala ufalme wa Shetani
And he ruled the kingdom of a human being.
na anatawala ufalme wa binadamu.
So if you miss to understand that,
Na kwa hivyo unapokosa kuelewa hayo,
there's no way you are going to win the battle.
hakuna mahali popote utashinda vita.
So the Bible says, this man called Jehoshaphat, he entered in the house of God and stood on the court.
Kwa hivyo Biblia inasema huyu mtu ambaye anaitwa Yehoshafati aliingia katika nyumba ya Bwana na akasimama katika ua.
The court is a place where the altar was.
Ua ni mahali ambapo madhabahu yanatawala,
So the altar was.
mahali madhabahu yalipokuwa.
So this man, despite that he was a king of Judah,
Kwa hivyo huyu mtu hata hivyo alikuwa mfalme wa Yuda
and he ruled Judah and Jerusalem,
na akatawala Yuda na Yerusalemu
as Hezekiah one time ruled.
jinsi Hezekiah alivyotawala.
Thank you, men that are working on the sound. May God bless you. Now that is the voice. So the Bible says, this man was a king, and he ruled
Biblia inasema huyu mtu alikuwa mfalme na alitawala Yuda,
in Judah. He took over Judah.
alichukua Yuda,
He was a king of Judah, like Hezekiah.
alikuwa mfalme wa Yuda jinsi Hezekiah.
Amen.
Amina.
Other nations or other tribe of Israel,
Baada ya mataifa mengine ya Israeli
other tribes of Israel,
katika kabila za Yuda za Israeli, kabila za Israeli
they were ruled with another king.
walitawaliwa na mfalme mwingine,
But we remain with one kingdom
lakini tukabaki na ufalme mmoja,
or one nation or one tribe
tawala moja ama kabila moja
that was ruled with the king Hezekiah.
ambayo ilitawaliwa na mfalme Hezekiah.
And today we are speaking about Jehoshaphat.
Na leo tunazungumzia Yehoshafati.
So Jehoshaphat ruled the nation or the tribe of Judah.
Kwa hivyo Yehoshafati alitawala yale makabila ya Israeli,
And when he was ruling, it does not mean that there was no war.
na wakati alikuwa anatawala, hatuambiwa kwamba hakukuwa na vita,
It does not mean there were no war.
hakukuwa na vita,
Haimaanishi hakukuwa na vita. The war was there.
vita vilikuwepo
In any place that you are,
kila mahali ambapo kuna mfalme,
any place that you are,
kila mahali ambapo upo
we have the kingdom that is ruling with you.
kuna falme ambayo inatawala na wewe.
Zingine.
Territory cannot be marked if somebody is not ruling. Leo ni leo.
Hizo ngome haziwezi patikana kama hakuna mtu ambaye anatawala.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie. You know, I'm moving very fast, and also other pronunciation, I don't bring them the way other people bring it. So it is only when you are, the Lord will help you.
Mipaka haiwezi ikachorwa kama hakuna mtu ambaye anatawala.
When you see territory, or when you hear, when we talk about territory,
Unapoiona mipaka ama unaposikia nazungumza kuhusu mipaka
or when we began to pray about territory,
ama unapoanza maombi kuhusu mipaka,
or when we began to say, expand my territory,
unaanza kusema kwamba iongeze mipaka yako,
you are talking about the leadership and the rulership that you're taking over.
unazungumza kuhusu uongozi na utawala ambao unauchukua.
You cannot have territory if you're not a king.
Hauwezi ukawa na mipaka kama wewe si mfalme.
Touch your neighbor, tell your neighbor you are a king.
Gusa jirani, mwambie jirani wewe ni mfalme.
Touch your neighbor, tell your neighbor you are a king.
Gusa jirani, mwambie kwamba wewe ni mfalme.
The reason why you are suffering the way you are suffering,
Sababu inayofanya unateseka vile unavyoteseka,
there is a territory that has marked for you.
kuna mipaka ambayo imepata kuzingira,
And they say you cannot cross this territory.
na wanasema kwamba huwezi ukaruka mipaka hii.
They say you cannot go beyond this.
Wanasema huwezi enda mbali kupita hapo,
You cannot accomplish more than this.
hauwezi ukapata zaidi ya hii,
You cannot carry things more than this.
hauwezi ukabeba vitu zaidi ya hivi.
So you are a king the way you are.
Kwa hivyo wewe vile ulivyo, wewe ni mfalme.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
If you're getting me, shout, my father, my father.
Kama unajua sema baba yangu, baba yangu,
I take back my leadership.
nachukua uongozi wangu tena.
Lift up your hand and say, my father, I take back my leadership.
Sema baba yangu, na uchukua tena uongozi wangu.
I am a leader.
Mimi ni kiongozi.
I stop walking like nonsense.
Naacha kutembea kama mtu bure, naacha kula kama mtu bure, naacha kuwaza kama mtu bure.
I stop eating like nonsense. I stop thinking like nonsense. I take over my territory.
Nachukua usukani kwa mipaka yangu tena.
Shout my territory.
Sema mipaka yangu na kukujia, mipaka yangu nisikie la Bwana, na kukujia, na kukujia, na kukujia, na kukujia, na kukujia, na kukujia.
I am coming for you. Shout again, my territory. Hear the word of the Lord. I am coming for you. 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 Shout, my Father, look unto my territory.
Sema baba yangu, itazame mipaka yangu.
Somebody has tampered with my territory.
Mtu ameiathiri mipaka yangu.
A person who has territory
Mtu aliye na mipaka, yeye ni kiongozi, yeye ni mfalme, yeye ni malkia.
is a leader, is a king, is a queen. Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
When you hear me talking about the king,
Wakati nimekuwa nazungumza kuhusu mfalme, wakati unanisikia mimi nikizungumza kuhusu mfalme,
when you hear me talking about the king, don't see that I'm speaking about men alone.
usione kwamba nazungumza kuhusu wanaume peke yao.
In the Bible, there is no men and women. The Bible just calls them man.
Katika Biblia hakuna jinsia ya kike na kiume, Mungu anawaita wote mtu,
Because all of us resemble God.
maana sisi wote tuko katika mfano wa Mungu.
We are the image of God.
Sisi ni sura ya Mungu.
Let me make it clear first.
Wacha nifanye iwe wazi kwetu kwanza,
Because when I began to run, I'll be talking about man, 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 men, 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 kings, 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 kings.
maana nitakapoanza kwenda mbio nitakuwa nazungumza kuhusu watu, nitazungumza kuhusu wafalme, wafalme hivyo, kisha utakosa chenye nafaa upate,
Then you will miss the point. And the measure that you receive,
na kile kiwango ambacho unapokea itapimwa tena kukurejelea.
it shall be measured back to you. Hallelujah. So let me make things clear.
Haleluya! Wacha niweke vitu wazi.
Hallelujah.
Amen.
So anybody operating under a territory,
Kwa hivyo mtu yeyote anayeshughulika kwenye mipaka, huyu ni mfalme.
this is a king. Let me give you a good example.
Wacha niwape mfano.
We have an animal called the lion.
Tuna mnyama anayeitwa simba.
Lion operates on the territory.
Simba anaitenda kazi kulingana na mipaka,
He cannot cross the territory.
hawezi akaivuka mipaka.
If the lion crosses the territory,
Simba akipata kuvuka mipaka,
you will have to fight with another lion.
itambidi basi lazima apigane na simba mwingine.
We have another animal called cheetah.
Kuna mnyama mwingine ambaye anaitwa kwamba duma.
Cheetah operates under territories.
Duma anapata kutenda kazi kulingana na mipaka,
And cheetah, when he crosses the territory,
na duma anapopata kuivuka mipaka,
he will have Have to fight.
Itambidi apigane.
So the territory was there from long time ago.
Kwa hivyo mipaka ni kitu kilikuwepo tangia zamani,
And the territory had been marked from long time ago.
na mipaka imechorwa kuanzia zamani,
And the territory still work even today.
na mipaka ingali inatenda kazi hata leo.
So it is a person who don't have a good mind
Ni mtu tu ambaye hana mawazo mazuri,
that will live not knowing that is operating on a territory.
ambaye ataishi na ilhali hajui kwamba anatenda kazi chini ya mipaka.
Another animal that understands about the territory
Mnyama mwingine ambaye anaelewa kuhusu mipaka ni yule mnyama ambaye anaitwa
is called tiger. Tiger.
chui,
Ndugu yake, hata unaweza tumia ndugu yake na unaenda hivyo.
ndugu yake duma ambaye anaitwa chui.
Hallelujah.
Amen.
This animal also operates on a territory.
Huyu mnyama pia anafanya kazi kulingana na mipaka.
You will see them when they are being filmed.
Utaona wakati ambapo filamu zao zinachukuliwa,
You will see them urinating on their territory, marking their territory with urine.
utawaona wakichora mipaka kupitia mkojo wao.
Am I talking to us? Another animal that operates on territory
Mnyama mwingine ambaye anafanya kazi kwa mipaka ni mbwa.
is a dog. When you go along journey with a dog,
Unapoenda safari ya mbali na
when this dog passes the territory
wakati huyu mbwa anapita mipaka
and enters in another territory, all the time you see the dog carrying up the leg,
na anaingia kwa mipaka mingine, kila mara utamwona mbwa akiinua mguu akikojoa, anapoenda
urinating as he goes. He's taking the territory.
anachukua mipaka, anaichora mipaka.
He's marking the territory. Woe unto a person who does not know that you're operating in the land or you're operating in the atmosphere that territory speaks more louder.
Ole wa mtu ambaye anaishi kwa kuto kujua ya kwamba anaishi katika mazingira ambao mipaka inafanya kazi kwa ukubwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
For me to enter at this place, or for me to enter this city, I understood the importance and the greatness and the meaningful of the word territory.
Kwangu mimi kuingia mahali hapa, kwangu mimi kuingia katika mji huu, nilielewa ukubwa na umaana wa neno ambalo linaitwa kwamba mipaka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you who doesn't understand.
Wacha nikueleze wewe ambaye hauelewi.
A woman who is married
Mwanamke ambaye ameoleka
and you are being fought
na unapigwa vita
and you don't understand the reason you are being fought, let me tell you, when you came from the house of your father
na uelewi sababu inayofanya unapigwa vita, wacha nikwambie, ulipotoka kwa nyumba ya baba yako
and you entered the house of your husband,
na ukaingia kwa nyumba ya mume wako,
that is a territory you have been coming from,
huo ni mpaka ulikuwa unatoka ndani na ukavuka mipaka na ukaingia kwa mipaka mingine.
and you cross the territory and you entered in another territory. So you need to understand, I will fight a battle whether I like or not.
Inafaa uelewe, nitapigana vita, nipende nisipende.
For me to take the territory, I will have to fight.
Kwangu kuchukua mipaka lazima nitapigana.
For me to eat well in this marriage, I will have to fight.
Kwangu kula vyema katika hii ndoa lazima nitapigana.
For me to give birth and my children prosper in this family, I will have to fight.
Kwangu mimi kuzaa na mtoto wangu afanikiwe katika familia lazima nitapigana.
Anything that you see happening on you, it is because of the territory.
Chochote ambacho una kinakufanyikia ni kwa sababu ya mipaka.
Am I talking to us?
Ninaongea nasi.
Any man who is married,
Mwanaume yote ambaye ameoa,
there's no battle when you didn't have a lady.
haukuwa na vita wakati ambapo haukuwa na mke,
Or you have been fighting, but not at the level that you are fighting today.
ama ulikuwa unapigana vita vya kiwango cha chini kuliko vita ambavyo unapigana leo.
Thank you. Now you need to understand this.
Sasa unahitaji kuelewa hivi,
When you marry a lady,
punde tu unapomuoa msichana mwanamke,
when that lady comes in your life,
wakati huyo mwanamke anakuja maishani mwako,
you are expecting to increase in number.
unatarajia kuongezeka kwa idadi.
There is a territory that has marked for you.
Kuna mipaka ambayo umechorewa.
For you to cross that territory,
Kwako wewe kuvuka hiyo mipaka lazima utapigana.
you will have to fight. If you don't know that,
Kama haulijui hilo,
then you are missing the point.
basi unakosa kitu cha maana.
My prayer today is that you measure.
Ombi langu leo ni ya kwamba ukapime.
When you go to school, you are learning, but you are not fighting.
Unapoenda shuleni unasoma, Lakini haupigani, hakuna vita vinakuzunguka.
There's no battle around you. I want to tell you, there's nothing that you will achieve.
Nataka nikwambie, hakuna kitu ambacho utapata.
But when you go to school and battle follows you, in your education battles, the day of graduation battles, looking for job battles, I have come with the word of God.
Lakini unapoenda shuleni na vita vinakufuata, kwa masomo vita, siku ya kuhitimu vita, kutafuta kazi ni vita. Nimekuja neno la Bwana, nataka nikwambie
I want to tell you, there's something special ahead of you.
kuna kitu cha udhamana mbele yako.
God is looking at you with another eye.
Mungu anakuangalia na jicho lingine,
He looks in you and he sees something in you
anatazama ndani mwako, anaona kitu tofauti
that you need to accomplish on this planet.
ambacho yafaa ukapata kitimiliza hapa duniani.
You cannot die unless you accomplish what God wanted to accomplish.
Hauwezi kufa ila tu umetimiza kile Mungu anataka utimize.
So you need to understand, battles are there to oppose you to take territories.
Inafaa uelewe, vita viko kukuzuia usichukue mipaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let us go back to the Bible.
Wacha turudi kwenye maandiko.
So Jehoshaphat, when he reigned as a king,
Yehoshafati
Alipotawala kama mfalme alielewa ya kwamba sikuwa mfalme, lakini sasa kwa neema ya Mungu
he understood that I was not a king. But now, by the grace of God, I have managed to become a king.
nimefaulu kuwa mfalme.
So the chair that I've been given,
Kwa hivyo hiki kiti ambacho nimepewa
the throne that I've been given,
na kiti cha kifalme ambacho nimepewa,
the seat that I've been given, I need to understand that there is battle waiting for me.
kiti ambacho nimepewa, yafaa nielewe ya kwamba kuna vita vinaningojea.
For me to prosper, for the nation to prosper, for me to move forward, for the nation to move forward, I will have to fight the battle until I win the battle, until I overcome.
Kwangu mimi kufanikiwa, kwa taifa hili kufanikiwa, kwangu kusonga mbele, kwa taifa kusonga mbele, lazima nitapigana vita hadi nishinde vita, hadi nishinde.
That's the moment I will have peace.
Huo ndio wakati nitakuwa na amani.
Without that, there is no peace.
Bila hiyo hakuna amani.
So the Bible says he went in the house of God and he went to the court.
Biblia inasema alienda kwa nyumba ya Bwana
He went unto the court in the house of the Lord.
na
He went to the altar in the house of God.
akaenda kwa madhabahu kwa nyumba ya Mungu.
So verses number 6 is the prayer.
Kwa hivyo mstari wa 6 hili ni ombi.
The Bible says now he began by saying this.
Biblia inasema kwamba alianza kwa kusema haya.
Prayer is not thinking, prayer is speaking.
Maombi si kuwaza wala kufikiria, maombi ni kunena.
Yes, yes, come again, come again. Let them hear that.
Maombi si kufikiria na kuwaza, bali maombi ni kunena.
I pity people doesn't pray, but listen and keep quiet.
Kuna nahurumia watu ambao wakati watu wanaomba wao wanasikiza, wananyamaza kimya.
We are people God has called to pray.
Sisi ni watu ambao Mungu ametuita kuomba.
Needed to know this. You needed to know this. You needed to know this.
Wewe ulihitajika kujua hili.
Because I said for you to overcome today,
Kwa anasema kwamba kwako kushinda leo
there's some things you need to know.
kuna baadhi ya vitu yafaa ujue.
There's some things you need to put aside.
Kuna baadhi ya vitu yafaa uweke kando.
There's some things you need to put aside.
Kuna baadhi ya vitu yafaa uwekeze ndani mwako.
Listen carefully.
Sikiza kwa makini.
Prayers are important to a believer.
Maombi ni kitu cha maana sana kwa muumini.
You cannot take territory if you're not praying.
Hauwezi ukaichukua mipaka kama uombi.
You cannot expand your territory if you're not praying.
Hauwezi kupanua mipaka yako kama uombi.
The Lord is reminding me again.
Mungu ananikumbusha tena mfano mwingine mzuri,
Another good example. Where you are coming from, the piece of the land that you have,
mahali ambapo wewe unatoka, kile kipande cha ardhi ulicho nacho
it has a mark of territory.
imechorwa mipaka.
Am I talking?
Je, naongea nasi?
Bwana ananikumbusha nikwambie ya kwamba mahali penye unatoka, kile kipande cha shamba ulichopewa ama ulichonunua kina mpaka wake. Ukweli ama uongo? Jaribu kwenda kusongesha leo. Toka kwa ibada leo na uende utoe mpaka usongeshe, ndio utajua kuna mtu anaitwa jirani. Wewe unajua mipaka ya shamba huwezi guza, lakini mipaka ya kiroho unaangalia hivi.
I want to be a big man. I want to grow far. I want to do things. I want to exceed in power. I want anointing.
There's a territory mark in the spiritual level.
Mpaka ambao umechorwa katika ulimwengu wa kiroho.
Enda nyumbani ujaribu kusongesha hilo shamba lenye umepewa. Enda ujaribu kutoa ile vikingi uliweka, yule mzee astukie umeweka vikingi karibu na nyumba yake. Nione kama utakuwa na amani next week, nione.
Yehoshafati alielewa hili.
So the Bible says he went in the house of the Lord when things were rough, when things were wrong, when people rose against him, when people rose against him, the Moabites rose against him.
Biblia inasema alienda kwa nyumba ya Bwana wakati vitu vilikuwa vibaya, wakati vitu vilikuwa vibaya, wakati watu waliinuka kinyume chake, wale wa Moabu waliinuka kinyume chake,
They stood to oppose him.
walisimama kumpinga,
They wanted to swallow Judah.
walitaka kumeza Yudea, walitaka kuchukua Yuda na kila kitu cha Yuda.
They wanted to take Judah and everything that belongs to Judah. So this man, the Bible says he went in the house of the Lord.
Huyu mtu alienda kwa nyumba ya Bwana
And he knew when you go to the house of the Lord, you cannot keep quiet.
na alielewa kwamba anapoenda kwa nyumba ya Mungu hastahili kunyamaza.
Like some of us, you can come in the house of the Lord and then you become to sleep.
Kama baadhi yetu, unaweza kuja kwa nyumba ya Bwana na unaanza kulala.
This is not a lodging.
Hii siyo chumba cha burudani,
This is not a guest house.
hii si chumba cha wageni.
This is not a sleeping zone.
Hapa si mahali pa usingizi kulala, hapana.
This is a place of changing future.
Hapa ni mahali pa kubadilisha hatima,
And you cannot change future by sleeping.
na huwezi kubadilisha hatima kupitia kulala.
Ladies, help me to understand this.
Wadada nisaidie kuelewa hili.
Ladies, help me to understand this.
Wadada nisaidieni kuelewa hili.
Those who have gone to labor ward,
Wale ambao wameenda kwenye chumba cha kujifungua, tuna chumba cha kujifungua na kuna chumba cha kungojea.
we have labor ward and waiting room. I'm not talking about waiting room.
Sisemi chumba cha kungojea, nazungumza kuhusu chumba cha uzazi.
I'm talking about labor ward. Ladies, help me to understand.
Wadada nisaidieni kuelewa.
Can you sleep in the labor ward?
Unaweza lala kwa chumba cha kujifungua?
Some members here are mad.
Baadhi ya washirika hapa ni wenda wazimu.
Ni wendawazimu. I don't understand you.
Sikuelewi.
The house of God is not a house where you go to sleep.
Nyumba ya Mungu si nyumba ambapo unakuja kulala.
That's why we have a house called guest house.
Ndio maana tuna chumba ambacho kinaitwa kwamba chumba cha wageni.
God help us by His grace. If Jesus started to come, we'll build the guest house and you see it.
Mungu akitusaidia kwa rehema yake na pia Yesu achelewe kukuja, tutajenga vyumba vya wageni na mtakuja kulala.
Yeah. And you see it clearly written guest house.
Na utaona imeandikwa wazi sana kwamba chumba cha wageni,
MVD guest house.
MVD, chumba cha wageni.
And when you go there, we don't want to hear you making a lot of noise there.
Unapoenda pale, hatutaki tukusikie kupiga kelele mingi pale, maana Yesu akichelewa kukuja,
Because if Jesus started to come, you will see another house written power room.
maana utaona pia nyumba ingine imeandikwa kwamba nyumba itoao nguvu.
Hey. You will not go there to sleep.
Hauendi pale kulala.
If we found you there, we'll do the ministry of Jesus Christ.
Tukikupata pale
We'll whip you.
tukikupata ukilala pale, tunafanya huduma wa Yesu akikota kukutandika
Yeah, and take you to guest house.
na tukupeleke kwa chumba cha wageni.
If Jesus started to come, you will see us building a house
Yesu akichelewa kuja, utatuona tukijenga nyumba
called a conference hall.
ambayo inaitwa kwamba nyumba ya mikutano.
Am I talking to us?
Je, naongea nasi?
If Jesus started to come,
Yesu akichelewa kuja,
we have a lot of things to achieve.
tuna vitu vingi sana vya kupata kufikia.
Even the devil knows.
Hata shetani anajua.
Amen. Amen. So now, in the house of God,
Sasa kivipi kwa nyumba ya Mungu?
it's not a house where you go to sleep.
Nyumba ya Mungu si nyumba ambayo unaenda kulala.
You are passing that gate and you are coming to sleep.
Unapita kwenye ile lango unakuja kulala. Hapana.
No territory that you take.
Hakuna mpaka utachukua.
In fact, your territory will be taken.
Ila mpaka wako ndio utachukuliwa.
Amen.
Amen.
Am I talking to us?
Je, naongea nasi?
Mark chapter number 4, verses number 25.
Marko 4:25.
But don't remove this one.
Usitoe hii kwenye ukuta.
Let Peter read for us.
Wacha mchungaji Petero atusomee.
Mark chapter number 4, verse number 25.
Marko 4:25.
After Jesus has been talking about the measure that he used is the measure that will be given.
Baada ya Yesu kuzungumza kwamba kipimo ambacho tunatumia ndio kipimo ambacho tutapewa.
When you listen to the word of God and receive and digest,
Unaposikia neno la Mungu na ulipokea na kulitafakari, kile kiwango ndicho utapata kupimiwa.
the measure shall be measured. 25, the Bible says,
Mstari wa 25 Biblia inasema,
Whoever has will be given more. Whoever does not
Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
The house of God is not the house where you come to sleep.
Nyumba ya Mungu sio nyumba ambayo unakuja kulala.
When you see the sleep coming on you while you're in the house of God,
Unapoona usingizi na kutafuta ukiwa kwa nyumba ya Mungu,
that which you came with in the house of God,
kile ambacho ulikuja nacho kwa nyumba ya Mungu,
that that was added unto you as faith in you,
kile ambacho ulipewa kwa kama imani ulipokuja kwa nyumba ya Mungu
and you entered with it in the house of God.
na ukaingia nacho kwa nyumba ya Mungu,
And instead of praying and waking up and staying alert, you began to sleep.
na badala ya kuomba na kukaa makini ukaanza kulala,
It shall be taken from you.
itachukuliwa kutoka kwako.
That's the Bible.
Hiyo ni Biblia.
That's why Jesus said, take heed what you hear.
Ndio maana Yesu anasema kwamba kuweni makini na kile mnachosikiza.
So when you found yourself in the house of the Lord and you're sleeping,
Unapojipata kwa nyumba ya Mungu na unalala,
you are not careful to get what you are hearing.
hauko makini kupokea kile ambacho
You are listening to the body and the demons of the sleep or the demons of business.
unausikiza mwili na mapepo ya usingizi ama mapepo ya kusinzia.
So when the demon of business speaks to you,
Wakati mapepo ya kusinzia yanakuzungumzia, unayasikiza, yanakuingia,
you listen to them. They enter in you. They take what you came in the house of the Lord with.
yanachukua kile ambacho ulikuja kwa nyumba ya Mungu ukiwa nacho, basi unabaki mkebe.
Then you remain empty. So when the service has ended, you are a good victim.
Wakati ibada imeisha, wewe ni mwathiriwa mzuri,
Because you have been working with the demons.
maana umekuwa ukifanya kazi na mapepo,
So they found you in the house of God.
yalikupata kwa nyumba ya Mungu, yakapata kukuteka,
They took hold of you. Then they walk out with you.
yanatoka na wewe, basi yanaishi ndani mwako.
And then they live in you. You cannot be an overcomer.
Hauwezi kuwa mtu wa kushinda.
There's no battle that you can overcome.
Hakuna vita ambavyo utashinda.
Jehoshaphat, when he was in the kingdom,
Yehoshafati alipokuwa kwenye ufalme,
when God raised him up, when God seated him on the throne, Jehoshaphat understood about the house of God.
wakati Mungu alimuinua juu, wakati Mungu alimketisha kwenye kiti cha ufalme, Yehoshafati alielewa nyumba ya Mungu
And he knew that that's the place we can find God.
na alielewa hapa ndipo mahali naweza pata Mungu.
The Bible tells me he went in the house of God.
Biblia inaniambia alienda kwa nyumba ya Mungu.
When he entered in the house of God, he did not begin to sleep.
Alipoingia kwa nyumba ya Mungu hakuanza kulala,
No business came to him.
hakuna kusinzia kulikuja upande wake.
The Bible tells me, and he opened up the mouth and he said in prayer, Oh Jehovah, the God of our fathers, are you not God in heaven?
Biblia inasema kwamba akafungua kinywa akasema katika maombi, Ee Yehova Mungu wa baba zetu, je, wewe si Mungu mbinguni?
He began by praying.
Alianza kwa kuomba, na kwa sababu alikuwa kwenye shida,
And because he was in trouble, and because he wanted the intervention of God, and because he wanted God to intervene quickly in his situation,
na kwa sababu alitaka msaada wa Mungu, maana alitaka pia Mungu aingilie kwa haraka katika hali yake.
I can say if it is these days, he will pray like this way.
Ningesema kama ni siku hizi angeomba hivi: baba yangu, baba yangu,
My father, my father, my case is urgent.
kesi yangu ni ya dharura, kesi yangu ni ya dharura, ukisinzia nitakufa, ukinyamaza nitakufa, usipojibu nitakufa, usiponikujia nitakufa.
My case is urgent. If you slumber, I will die. If you keep quiet, I will die. If you don't answer me, I will die. If you don't come for me, I will die. Lord, where are you?
Bwana uko wapi?
I'm looking, where are you?
Natazama uko wapi?
I'm coming after you.
Na kutafuta sikuoni, na sikia harufu, naposogea karibu hauko pale.
I don't see you. I feel the smell. But when I come closer, you are no more there. God, where are you?
Mungu uko wapi?
I need you come for me.
Na kuhitaji unijie.
Lord, I need you come for me.
Mungu nahitaji unijie.
If it will be today, don't come in the house of the Lord.
Kama ingekuwa ni leo, usikuje kwa nyumba ya Mungu na unanyamaza.
Then you keep quiet. That's why even if you go to the funeral,
Ndio maana hata ukienda kwenye matanga,
when people are trying to stand up and bring out the tribute,
wakati watu wanajaribu kusimama na kupea mkufi sifa,
when they began to say things, they began with greeting people.
wanapoanza kusema vitu, wanaanza na kusalimia watu.
When people, they don't greet them, they will say like this: we have only person who cannot say,
Wakati watu hawasalimii, watasema hivi, tuko tuna mtu mmoja ambaye hawezi sema, lakini nyinyi mnaweza nijibu.
but you can answer me. Why are you quiet?
Mbona mmenyamaza?
And we have one person is quiet.
Na tuna mtu mmoja ambaye amenyamaza.
Have you understood that statement? So, if you are alive, why you come in the house of the Lord and keep quiet?
Tunaelewa hivi. Kwa hivyo kama wewe uko Yehoshafati hakunyamaza.
If you want to overcome, those who are following me, if you want to overcome, you will not allow yourself to be quiet.
Ukitaka kushinda, wale ambao wananifuata, ukitaka hautajiruhusu kunyamaza.
I will open up my mouth and utter words.
Tafungua kinywa changu na kutamka maneno, sitanyamaza kimya.
I will not be quiet. I want to overcome.
Nataka kushinda.
Overcomers does not keep quiet.
Washindi hawanyamazi,
Overcomers speaks all the time.
washindi wananena kila mara,
Overcomers cry all the time.
washindi wanalia kila mara, washindi wananena kila mara.
Overcomers speaks all the time. The Bible reminds me about the story of Jesus and Peter.
Biblia inanikumbusha kuhusu historia ya Petero na Yesu.
There's a time Jesus came to the disciple walking on the water.
Kuna wakati ambapo Yesu aliwajia wanafunzi wake akitembea kwenye maji,
And all the disciples, the Bible says they were terrified.
na Biblia inasema kwamba wanafunzi wote wakawa wametishika, wakawa wametishika,
They were terrified. They were overcome by fear.
walikuwa uoga ulikuwa umewashinda.
And they told one another, these are ghosts.
Wakaambia kila mmoja, hili ni pepo.
But Jesus said, I am me.
Yesu akasema, ni mimi, msitishike.
Don't be terrified. My Bible tells me, when they heard that, Peter stood up and said, Jesus, if it is you, allow me to come on the water.
Biblia inaniambia waliposikia hiyo, Petero akasimama akasema, Yesu, kama ni wewe, niruhusu nije kwako kutembea kwenye maji.
Then Jesus said, come.
Yesu akasema njoo.
Peter stepped out of the boat.
Wakati Petero alitoka kwenye mashua, alianza kutembea kwenye maji,
He began to walk on the water. But when he reached at a place, he came back to himself.
lakini alipofika mahali akarudi, akajirudi kwake mwenyewe,
He withdrew from the presence of God.
akatoka kwenye uwepo wa Mungu, akajiondoa kwenye nguvu za Mungu, akajitoa kwenye Roho, akabakia Petero mwana wa Yona.
He withdrew from the power of God. He withdrew from the Spirit. Then he remained Peter, the son of Jonah. The Bible says he began to sink.
Biblia inasema kwamba akaanza kuzama.
And when Peter was sinking, the Bible tells me he cried out, Jesus, are you not careful that I'm drowning?
Wakati Petero alikuwa anazama, Biblia inasema alipiga kelele, Yesu, je, wewe hujali ya kwamba nazama?
Then Jesus struck up his hand and he picked Peter up.
Yesu akanyoosha mkono wake na akamuinua juu, na Petero akaokolewa.
And Peter was rescued. I come here to tell you, the house of God is not a place to sleep.
Niko hapa kuambia, nyumba ya Mungu sio mahali pa kulala.
The house of God is not a place to slumber.
Nyumba ya Mungu sio mahali pa kusinzia.
The house of God is not a place to keep quiet.
Nyumba ya Mungu sio mahali pa kunyamaza.
When you enter in the house of God, open wide your mouth.
Unapoingia kwa nyumba ya Mungu, fungua kinywa chako, omba.
Pray. Open up your mouth.
Fungua kinywa chako, omba.
Pray. When you are in the house of the Lord, stay alert.
Unapokuwa kwa nyumba ya Mungu, kuwa makini, chochote kinaweza kufanyika.
Anything can happen. Why do I need to pray?
Bwana anahitaji kuomba, sababu nafanya nataka mipaka yangu iongezwe.
The reason why I pray, I want my territory to be expanded. Why do I need to pray?
Bwana anahitaji kuomba, nahitaji mipaka yangu Yesu aishughulikie.
I need my territory. Jesus, take care of them. Why do I need to pray?
Bwana anahitaji kuomba, nahitaji mipaka yangu itunzwe.
I need my territory to be protected. Why do I need to pray?
Bwana anahitaji kuomba, nahitaji kuomba kwa sababu
I need to pray because somebody's about to take my territory.
mtu ako karibu kuchukua mipaka yangu.
I say, no, don't touch my territory.
Nasema Bwana, usiguse mpaka wangu.
I said, God, are you not God from heaven?
Nasema Bwana, je, wewe si Mungu kutoka mbinguni?
Are you not God who lives in heaven?
Je, wewe si Mungu unaishi mbinguni?
Are you not God who ruleth?
Je, si wewe Mungu unayetawala?
God ruleth from heaven.
Mungu anatawala kutoka mbinguni,
But he can come to rescue you
lakini anaweza kuja kukuokoa alimradi unafungua kinywa chako.
once you open up your mouth. But when you are keeping quiet, God will leave you.
Wakati unafunga kinywa, Mungu atakuacha.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
God is not dumb.
Mungu si kiziwi.
He is not deaf.
Mungu si kiziwi wala bubu.
He is not blind.
Yeye si kipofu.
But I thank him.
Lakini namshukuru
He has kept us to speak.
ametuumba kwamba tukanene.
The reason I have mouth and you have mouth,
Sababu niko na kinywa, uko na kinywa.
God wants us to speak with him.
Mungu alitaka kwamba tumzungumze naye.
He wants us to pray.
Anataka tuombe, anataka tunene maneno.
He wants us to utter words. Shout, my Father, my Father, my territory are in trouble.
Sema baba yangu, baba yangu, mipaka yangu iko kwa shida.
Lord, are you not God the Father who rules from heaven?
Bwana, je, wewe si Mungu unayetawala toka mbinguni?
Are you not God our Father who rules from heaven?
Je, wewe si Mungu Baba yetu unayetawala toka mbinguni?
Lord, I need you.
Mungu, nakuhitaji.
My case is urgent.
Kesi yangu ni ya dharura, kesi yangu ni ya dharura.
My case is urgent. Lord, don't leave me.
Bwana usiniache, nitakufa.
I will die. Say again, Lord, don't leave me.
Sema Bwana usiniache, nitakufa.
I will die. Say again, Lord, don't leave me.
Sema tena, wewe Bwana usiniache, nitakufa.
I will die. Say, God, don't leave me.
Sema Bwana usiniache, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana.
I need you, Lord. Say, I need you, Lord. Say, I need you, Lord.
Sema nakuhitaji Bwana, sema nakuhitaji Bwana.
Say, I need you, Lord. I The gates.
Ameingia kwenye lango.
Let us move together.
Wacha tuende pamoja.
Something is about to take place.
Kuna kitu kiko karibu kufanyika.
Something is about to take place.
Kuna kitu kiko karibu kufanyika.
Something is about to take place.
Kuna kitu kiko karibu kufanyika.
Jehoshaphat, when he entered the house of God, did not keep quiet.
Yehoshafati alipoingia kwenye nyumba ya Mungu hakunyamaza, alifungua kinywa na akasema, ee Yehova Mungu wa baba zangu, je, wewe si Mungu uliye mbinguni?
He opened up the mouth and said, "Oh Jehovah, the God of my fathers, are you not God in heaven?" And he said, "And do you rule over all the kingdom of the nations?"
Akasema, na je, unatawala falme zote kama mataifa?
Another thing, if you want to be an overcomer, even today, you need to understand that you're serving a God who rules all the kingdoms of the nations.
Kitu kingine, ukitaka kuwa mshindi hata leo unahitaji kuelewa ya kwamba unamtumikia Mungu ambaye anatawala falme zote za mataifa.
He ruled your kingdom
Anatawala ufalme
and he ruled the kingdom of your neighbor.
na pia anatawala ufalme wa jirani yako.
He ruled your kingdom and he ruled the kingdom of your enemy.
Anatawala ufalme wako, anatawala ufalme wa jirani yako.
Jehoshaphat understood that Judah was a nation being ruled with him.
Yehoshafati alielewa ya kwamba Yuda ilikuwa taifa ikitawaliwa na yeye,
But God was watching over Judah.
lakini Mungu alikuwa anatazama Yuda na alikuwa anamtazamia pia Yehoshafati, na Yehoshafati akaelewa Moabu pia ilikuwa ni ufalme
And he looked Jehoshaphat. And Jehoshaphat understood Moab was a kingdom. And it was ruled by another king.
na ilikuwa inatawaliwa na ufalme mwingine, lakini Mungu alikuwa anawatawala.
But God was ruling them. If you want to overcome another thing, understand that the God who takes care of me
Ukitaka kushinda kitu kingine, elewa ya kwamba Mungu anayenitunza mimi
is a God who takes care of the witch that is troubling me.
pia ni Mungu anayetunza mchawi ambaye ananisumbua.
There's no great, great secret like that.
Hakujawahi kuwa na siri kubwa kama hiyo.
Hey, the God that ruleth me,
Mungu anayenitawala,
the God that ruleth my kingdom,
Mungu anayetawala ufalme wangu
is the same, same God who ruleth the kingdom of my enemy.
ni yule yule Mungu anayetawala ufalme wa adui wangu.
The enemy can do nothing to me
Hakuna kitu ambacho adui anaweza nifanyia
except God has permitted him.
ila tu Mungu amemruhusu.
Let me give a good example.
Wacha niwape mfano mzuri
In the book of Job, chapter number 1 and verses number 6.
katika kitabu cha Ayubu 1:6.
Job 1:6, the Bible says, there was a day the children of God went to present themselves before God.
Ayubu 1:6 maandiko yanasema kuna siku ambayo wana wa Mungu walienda kujionyesha mbele za Mungu,
And Satan also went with them.
na pia shetani alienda na wao.
Why?
Mbona
They went to see the King of Kings.
walienda kuona mfalme wa falme?
People who are kings went before God.
Watu ambao walikuwa mfalme walienda mbele za Mungu, na pia shetani ambaye alikuwa mfalme alienda,
And Satan, who was a king, was went. And God did not rebuke Satan.
na Mungu hakumkemea shetani.
God did not tell Satan, get out of this place.
Mungu hakumwambia shetani ondoka hapa.
God did not tell Satan, I have a meeting with my sons.
Mungu hakumwambia shetani kwamba niko na mkutano na wanangu.
Read your Bible.
Soma Biblia yako kisha utie changamoto.
Then challenge you. You need to understand.
Unahitaji kuelewa, baadhi yetu tunaweza uawa,
Some of us, we can be killed because God allowed the enemy to kill us.
maana Mungu amemruhusu adui kwamba atuue.
The Bible says they went before the Lord.
Biblia inasema kwamba alienda mbele za Bwana.
God had a meeting with his sons.
Mungu alikuwa na mkutano na wanawake,
Because Satan was created with God.
maana shetani aliumbwa na Mungu,
Or by God. Because God created Satan, Satan became a son of God.
maana Mungu alimuumba shetani, shetani akawa mwana wa Mungu
And he was a cherub.
na alikuwa kerubi,
And it's God who gave him that power.
na ni Mungu ndiye aliyempa hiyo nguvu,
It's God who elevated Satan.
ni Mungu ndiye aliyemuinua shetani.
Lucifer did not elevate himself.
Lucifer hakujiinua mwenyewe, ni Mungu aliyemuinua.
It was God who elevated him. Hallelujah.
Haleluya!
And it's God who created a man.
Na ni Mungu pia ndiye aliyemuumba mtu,
And it's God who taught them that you need to have kingdom.
na ni Mungu ndiye aliyewaambia kwamba mnahitaji kuwa na falme.
So they began to know about territories.
Wakaanza kujua kuhusu mipaka.
Hallelujah.
Haleluya!
Because when he created Adam and Eve,
Maana alipomuumba Adamu na Hawa aliweka kwenye bustani ya Edeni.
he put them in the Garden of Eden. Just imagine the whole world was there.
Waza, dunia yote ilikuwa hapo,
But God did not just put them in the whole world.
lakini Mungu hakuweka kwenye dunia yote.
The Bible tells me clearly that God created or God made or God prepared a garden.
Biblia inaniambia wazi ya kwamba Mungu alitengeneza ama Mungu aliumba tu bustani.
A garden is something that having territories.
Bustani ni kitu ambacho kina mipaka.
You cannot have a garden without territories.
Hauwezi kuwa na bustani bila mipaka.
Those who are watching television, you will understand and connect with me.
Wale ambao wanatazama runinga wataelewa kile ambacho nasema,
That any garden, it has territories.
ya kwamba bustani yoyote ina mipaka.
Any garden that is having a swimming pool or that is not having a swimming pool, it has a territory.
Bustani yoyote iliyo na kidimbwi cha kuogelea ama isiyokuwa nacho ina mipaka.
Why?
Kwa nini?
It is God himself who began that.
Ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha hiyo.
God is the author.
Mungu ndiye mwanzilishi.
So when he had a meeting in the book of Job with his sons,
Alipokuwa na mkutano kwa kitabu cha Ayubu, mkutano akiwa nao na wanawe,
the elder son by the name Lucifer was found himself in that group.
mtoto wake mkubwa ambaye anaitwa Lucifer alipatikana kwenye mkutano,
And God began to talk.
na Mungu akaanza kuzungumza.
When you read the Bible, you become to understand that there was a speak conversation was going on, God with Lucifer and with the angels. The conversation was on.
Unaposoma Biblia utakuja kugundua kwamba kulikuwa na mazungumzo kati ya Mungu na Lucifer na Mungu na malaika.
And somebody is telling us we cannot talk to the demons.
Na mtu wa mahali anatuambia kwamba tuwezi kuzungumza na mapepo.
We talk to the demon because our Father does.
Tunaongea na mapepo maana baba yetu anafanya.
If a father spoke to the demon
Kama baba yetu alizungumza na pepo
and he asked the demon the questions, and the demon and the great demon Lucifer was able to answer,
na akauliza pepo maswali, na hilo pepo kubwa Lucifer lilijibu, tutauliza,
we will ask, no matter where we are, outside the house of God and inside the house of God, we shall ask.
haijalishi mahali tulipo, iwe ni kwa nyumba ya Mungu ama nje ya nyumba ya Mungu, tutauliza.
Lucifer was in the presence of God.
Lucifer alikuwa uweponi mwa Mungu,
And God asked Lucifer, what are you about?
na Mungu akauliza Lucifer kwamba una nini wewe, mbona uko hapa?
Why are you here? And Lucifer was there to explain.
Na Lucifer akaanza kueleza,
And God went and asked, have you considered my servant Job?
na Mungu akasonga na kumuuliza kwamba je, umeona mtumishi wangu Ayubu?
That's why we ask demons our questions.
Ndio maana tunauliza mapepo maswali,
Because our Father does.
maana baba yetu anafanya.
Hey!
Hey.
We do what our Father does.
Tunafanya kile baba yetu anafanya, tunafanya kile neno baba yetu anafanya, tunafanya kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia.
We do what we have seen our Father doing. We do what is written in the Bible. If you go to the New Testament, in the book of Mark chapter number 5, you encounter the man was living in the tombs
Ukienda kwenye Agano Jipya katika kitabu cha Marko 5 utakutana na mtu ambaye alikuwa anaishi kwenye makaburi na mtu ambaye alikuwa amejaa mapepo,
and a man full of the demons, and people could not restrain him.
na watu hawangeweza kumfunga, watu hawangeweza kumfunga.
People could not bound him. The territory of this man was in the tombs.
Mipaka mtu huyu ilikuwa kwenye makaburi.
Hey, listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, nazungumza kuhusu ufalme, nazungumza kuhusu mipaka,
I'm talking about the kingdom. I'm talking about territories. I'm talking about I am overcomer.
nazungumza kuhusu mimi ni mshindi, nitashinda,
I shall overcome. I cannot be denied.
siwezi nikazuiliwa, siwezi kuondolewa, siwezi kutwa chini.
I cannot be reneged on. I cannot be pulled down. Nobody can press me in the cup.
Hakuna mtu anaweza kufikiria kwenye kikombe, hakuna kikombe chini ya mbingu
There's no cup under the heaven that I am able to be fixed in.
ambacho naweza nikawekwa ndani.
Somebody getting my voice, shout, my Father, my Father.
Mtu anapata sauti, sema baba yangu, baba yangu, kile kikombe cha uovu ambacho nataka kunifinyilia ndani, naamrisha hicho kikombe, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto.
Any evil cup that they want to press me in, I command that cup, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Shout any territory that is watching over me, any territory that is watching over me, hear the word of the Lord.
Sema mipaka yote ambayo inanichunguza, mipaka yote ambayo inanichunguza, nisikia la Bwana, unangoja nini?
What are you waiting? Break now, break now, break now, break now, break now.
Vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa.
Shout, my Father, any demon living in my life, hear the word of the Lord.
Sema baba yangu, pepo lolote naishi kwa maisha yangu, nisikia la Bwana, yatosha, yatosha, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke.
Enough is enough. You must be out. You must be out. You must be out. The demon of sickness, demon of disease, demons of bad dreams, demons of problem, demons of limitation, demons of backsliding.
Pepo la magonjwa, pepo la maradhi, pepo la vitonara, pepo la taabu, pepo la kuzuiliwa, pepo la kurudi nyuma.
Hear the word of the Lord.
Sema la Bwana, toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu.
Out of my life. Out of my life. Out of my life. Out of my life. Hear me, child of God.
Nisikie mwana Mungu,
Listen to me, I want to speak unto you.
nisikie, nataka nizungumze na wewe.
In the presence of God, the devil entered there.
Uweponi mwa Mungu, shetani aliingia,
Then God looked.
Mungu akaangalia,
Because the meeting was the meeting of his sons.
Maana mkutano ulikuwa mkutano wa watoto wa Mungu na shetani ako pale.
And Lucifer is there. God had nothing to do.
Mungu hakuwa na kitu cha kufanya.
God said, tell me what you want.
Mungu akasema, niambie kile unataka.
And he said, I have just moving here and there.
Akasema, nimekuwa nazunguka tu hapa na pale
And I met with the message that you wanted your sons.
na nikakutana ujumbe ya kwamba ulitaka wanao, na mimi kama mzaliwa wako wa kwanza nikaamua kuja,
As one of the elder sons, I've decided to come because you didn't invite me.
maana huku nialika,
But I heard people talking that you want your sons.
lakini sika watu wakisema kwamba unataka wanao, nikaamua kujileta mwenyewe.
I decided to come myself. So God had nothing to do.
Mungu hakuwa na kitu cha kufanya.
So God said, I also have another son.
Mungu akasema, pia nina mwana mwingine
He's living in Luz.
anaishi kule Luz na jina lake ni Ayubu, ananipenda kila mara, mtu huyu ananiabudu,
And his name is Job. And he loves me. All the time this man worships me. And this man cannot sin like you.
na huyu mtu hawezi fanya dhambi kama wewe, Yesu muasi kama wewe.
He's not rebellious like you. Have you met with him?
Je, umekutana naye?
Have you considered him?
Je, umemtazama?
Lucifer said, I understand one thing.
Shetani akasema, naelewa kitu kimoja,
This man honors you because the boundary of this man is well protected.
huyo mtu anakuheshimu, maana mipaka ya mtu huyu imetunzwa vyema.
Go home and read your Bible.
Nenda nyumbani, soma Biblia yako.
Lucifer said, the boundary of that man is well protected.
Lusifa akasema, mipaka ya mtu huyu imetunzwa vyema,
Just break that boundary.
vunja tu hiyo mipaka,
Hey, touch on territory.
guza mipaka,
See if that man will not curse you.
ona kama huyo mtu hata kulaani.
I'm telling you, if you're a king, you have a boundary.
Na kuambia ukweli, kama wewe ni mfalme lazima uwe na mipaka.
All this scripture, go home and read.
Haya maandiko, enda nyumbani usome.
All human beings that are king, they have boundaries.
Wanadamu wote ambao ni wafalme wana mipaka.
You cannot reign if you don't have boundaries.
Hauwezi tawala kama huna mipaka.
Amen.
Amen.
We have other families, we have gates, others they don't have gates.
Tuna familia zingine na maboma mengine yana malango na mengine hayana.
Why are they taking care of the fence and putting the gates?
Mbona wengine wanaweka ua mzuri kisha wanaweka lango?
Because it's a territory.
Maana ni mipaka.
If you found yourself crossing, you will be asked.
Ukijipata kwamba umevuka uko pale ndani utaulizwa.
Am I talking to us?
Je, naongea nasi?
You need to know as a believer that God has called me, yes.
Unahitaji kujua kama muumini ya kwamba Mungu ameniita ndio, amenipa ufalme ndio, nimeoa ndio, niko na mke ndio, nimezaa ndio, nafanya kazi ndio, niko na pesa ndio, nina biashara ndio.
He has given me kingdom, yes. I'm married, yes. I have a wife, yes. I'm given birth, yes. I'm working, yes. I have money, yes. I have business, yes. But you need to understand, there is a territory marked in the spiritual world.
Unahitaji kuelewa kuna mpaka ambao umechorwa kwenye ulimwengu wa kiroho.
So it is either is a small territory
Ni huenda ni mpaka mdogo
that you need to pray for it to be expanded,
ambao unahitaji kuvunja ili kwamba ukaongezeke, ama
or is a territory that is not well seen.
ni mpaka ambao hauonekani vyema.
Hey, hey. Nakwambia is a need you pray. Kama uombi, unaweza useme ni mpaka ule unatenda dhambi.
Amen.
Vizuri.
Amen.
Hey, are you getting what I'm saying?
Je, unapata kile nasema?
It is either your territory in the spiritual world.
Ni huenda mpaka wako katika ulimwengu wa kiroho
It has been squeezed.
umefinywa
And you are living in a place that is squeezed.
na unaishi mahali ambapo pamefinywa.
All the things that you do are squeezed.
Vitu vyote ambavyo unafanya vimefinywa,
Your words are squeezed.
maneno yako yamefinywa, pesa zimefinywa, masomo yamefinywa, ndoa imefinywa,
Finance are squeezed. Education squeezed. Marriage squeezed. Anything that you have squeezed.
kila kitu chako kimefinywa, mawazo yako yamefinywa,
Your mind squeezed. Anything comes around you squeezed.
kila kitu kinakuja upande wako kimefinywa.
You cannot think outside the box.
Hauwezi waza nje ya hilo sanduku,
Because box has territory. Box has territory.
maana hilo sanduku ambalo limekushika lina mipaka.
This box, it has territory.
Hili sanduku hapa lina mipaka, unaweza ona na macho yako.
You can see with your eyes. This one has territory.
Hili hapa lina mipaka, unaweza ona na macho yako.
You can see with your eyes. If you have somebody saying, think outside the box, that man was meaning that you are limited where you are.
Usikia mtu akisema waza nje ya sanduku. Huyo mtu alikuwa anamaanisha kwamba umezuiliwa, una mipaka mahali ulipo.
Am I talking to us?
Je, naongea nasi?
Am I talking to us?
Je, naongea nasi?
Am I talking to us?
Je, naongea nasi?
Jehoshaphat entered the house of God.
Yehoshafati aliingia kwa nyumba ya Mungu akaomba na akamchochea Mungu.
And he prayed. And he provoked God. You know, when you tell God, when you ask God a question, are you not God in heaven?
Unajua, unapomuuliza Mungu swali kwamba je, wewe si Mungu kule mbinguni?
This makes God to act very quickly.
Hii inafanya Mungu apate kujibu kwa haraka sana.
Ask teachers that are teaching the lower primary and PP1 and PP2 like that. They will tell you all the children believe that the father has power and the father can beat even the teacher.
Uliza wale walimu ambao wanafunza watoto wa shule za msingi, hizo shule madarasa ya chekechea kule, watakwambia kwamba watoto wanaamini kwamba baba zao wana nguvu hata za kupiga huyo mwalimu mwenyewe.
Why?
Kwa nini?
The children are being born knowing kwamba there's one man here. Everybody must bow.
Watu wanazaliwa wakijua kwamba kuna mtu mmoja hapa anapokohoa inabidi kwamba kila mtu ainame.
And the shepherd and the little child or the little child will stand up and tell the teacher, nitaambia baba kile umenifanyia.
Na huyo mtoto mdogo atasimama na anaambia mwalimu ya kwamba nitaambia baba yangu kile umenifanyia.
I thank God because of this teacher. They understand much more than Peter Juma.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hawa walimu, maana wanaelewa mengi bora zaidi kuliko Peter Juma.
If it is Peter Juma will say, go and tell your father that I'll beat you together with your father.
Kama ni Peter Juma ataambia mwanafunzi, enda uambie baba yako na nitakutandika pamoja na wewe baba yako.
But you see these teachers apologizing and telling him, Toto usiseme nyumbani, baba yako atakuja kunipiga usimwambie. They are not really saying the truth. They are just joking with the minds of a little child.
Wanafanya tu mzaha na mawazo ya mtoto mdogo.
They say, no, don't say home.
Usiende useme nyumbani.
Don't go and tell your father.
Usiende uambie baba yako.
But let those little children come to Peter Juma and say that.
Lakini wacha watoto wadogo wakuje kwa Peter Juma waseme hiyo.
Peter Juma will say, go quickly.
Peter Juma atasema enda haraka.
Go and call your father.
Enda uite baba yako.
Who is your father?
Baba yako ni nani?
You cannot tell me about your father.
Niambie kuhusu baba yako.
You cannot tell me about your father.
Huwezi niambia kuhusu baba yako.
So when this man was asking in prayer, are you not God in heaven?
Kwa hivyo wakati mtu alikuwa anauliza kwenye maombi, je, wewe si Mungu kule mbinguni?
I'm asking somebody, have you ever prayed that prayer?
Nauliza mtu hapo, ushaiomba hilo ombi?
Have you ever prayed that prayer?
Ushaiomba hilo ombi?
You want to be overcome.
Unataka uwe mshindi?
You want to overcome.
Unataka ushinde?
You want to be a great man.
Unataka uwe mtu mkuu?
You want to stand tall.
Unataka usimame wima?
You don't want somebody to look direct in your eyes.
Hautaki mtu akuangalie kwenye macho,
But you have not prayed such prayer.
lakini haujawahi omba ombi kama hilo.
Are you not God in heaven?
Je, wewe si Mungu kule mbinguni?
This is to ask God.
Hii ni kuuliza Mungu.
It is whether God will intervene now.
Ni huenda Mungu kuingilia hali yako sasa.
If you don't intervene now, somebody will take over.
Usipoingilia sasa, kuna mtu ambaye atachukulia.
Hallelujah.
Amina.
Ask the women will tell you.
Uliza wanawake watakwambia, wale ambao wameoleka watakwambia,
Those who are married will tell you. Those whom their husband are working outside there.
wale ambao waume zao wanafanya kazi kule nje.
There's a time things can turn upside down where they are living.
Kuna wakati vitu vinageuka juu chini mahali wanaishi.
You'll get them on the phone calling their husbands and telling their husband, hello, I wanted to tell you, huku we are not safe.
Utawapata kwa simu wanapigia waume zao, wanaambia waume zao, hello, nataka nikwambie huku hatuko salama,
And we are asking you if you can make it, ask for permission, then come back.
na tunakuuliza kama unaweza pata nafasi utoke kule uje.
And the man will ask what is wrong.
Mume atauliza nini mbaya?
And they said, this neighbor of ours, he has been abusing me all the time and telling me we'll enter here one night.
Sema huyu jirani yetu amekuwa akinitusi kila mara, ananiambia ataingia kwa usiku moja, na kila atafanya,
And what he will do, every dog will say, what?
kila mtu anasema wa, kila mbwa atasema wa.
Every dog will say, what? Who did this? When a man hears that, a man goes to an Indian man and tell him, I wanted to go home, give me a leave of even 1 week.
Wakati mume anasikia hiyo,
I want to run home, there's an issue. Then I do it, I fix it, and then I'm coming back.
mume anakimbia kwa muhindi, anamwambia nataka kwenda nyumbani, kuna swala nataka nishughulikie kwa juma moja hivi, alafu nitarudi.
And the man will come home.
Na mume atakuja nyumbani, na wakati mume anakuja nyumbani atatembea akizunguka kuhakikisha kwamba jirani anamuona kwamba yuko.
And when the man comes home, he'll walk around to make sure the neighbor is seeing him is around. That is what exactly happened with our God.
Hiyo ndio pia inafanyika na Mungu wetu.
There's a certain prayer when you make God comes down.
Kuna aina fulani ya ombi unapoomba Mungu anashuka.
And the devil see God moving around you, walking with you, proving that he's your God.
Na shetani anaona Mungu akitembea karibu na wewe kudhihirisha kwamba yeye ni Mungu wako.
How wonderful is it?
Hii ni ajabu aje.
People of God, we are missing to know the point that you can give before the Lord when you are praying.
Watu wa Mungu tunakosa kujua kipengele ambacho tunaweza peana mbele ya Mungu wakati tunaomba.
This is not a prayer of rejoicing.
Hili sio ombi la kufurahia.
This is a prayer that the battle is there.
Hili ni ombi kwamba vita vipo.
This is the prayer that God answer me quickly.
Hili ni ombi kwamba Mungu nijibu kwa haraka.
This is the prayer that God do something.
Hili ni ombi kwamba Mungu fanya kitu.
See another question that the man asked.
Ona swali lingine ambalo mtu huyu anauliza Mungu.
And do you rule over all the kingdom of the nations?
Na je, ni kweli kwamba wewe unatawala falme zote za mataifa?
This man was trying to ask him questions.
Huyu mtu alikuwa anajaribu kuuliza Mungu maswali,
Because the enemy was trying to intimidate this man.
maana adui alikuwa anajaribu ni kama kumdhalilisha mtu huyu.
Listen to me and listen carefully.
Nisikie unisikie vyema.
There's a time when the devil is speaking to you, the devil will intimidate you through what he speaks.
Kuna wakati ambapo shetani anajaribu kukudhalilisha kwa kile ambacho anazungumza.
Go to the hospital and then the doctor tells you you have breast cancer.
Enda hospitali, kisha daktari anakuambia kwamba una saratani ya matiti,
It will make you not to have peace.
itakufanya ukose amani.
Move around and walk and talk with other people.
Zunguka pale, pata kufanya mzaa
And then fall down.
kisha anguka chini, kisha watu wakubeba kupeleka hospitali.
Let people carry to the hospital. And then let doctors come from that room with you
Wacha daktari toka pale kwenye hicho chumba na wewe, naambie familia yako,
and take your family. You are okay. We want to tell you that one of you that came here early, he was picked from the ground. He has a heart attack.
kisha waambie familia yako kwamba mtu wenu mpendwa wenu mliyeleta hapa ambaye alikuwa ameanguka kwenye ardhi ana ugonjwa, ana mshtuko wa moyo,
And he want to be under the medication for 3 years.
na inafaa kwamba awe chini ya uangalizi wa daktari kwa miaka 3.
That is a report of intimidation.
Hiyo ni ripoti ya kufanya
May I speak to somebody today?
nikaongea na mtu leo.
Any report that the devil has given unto you, anything that you have seen around you, anything that the devil has whispered in your ear, anything that has entered inside you and has made you to feel intimidated, today by fire, by thunder, we shall terminate it.
Kila ripoti ambayo daktari amekupa, kila kitu ambacho umeona kinakuzunguka, chochote ambacho shetani amenong'oneza kwa masikio yako, chochote ambacho kimekuingia na kimekufanya kuhisi kudhalilika, leo kwa moto, kwa radi, tutakiharibu, tutakiharibu.
I say we shall terminate it. I say we shall terminate it.
Nasema tutakiharibu.
The louder the amen, the quicker the miracle.
Amina yako kubwa ndio muujiza mkubwa.
I say we shall terminate it.
Nasema tutakiharibu, nasema tutakiharibu.
I say we shall terminate it. Shout, my Father, my Father.
Sema baba yangu, baba yangu, sauti yote ya adui ambayo inazungumza kwa masikio yangu, ambayo inaniambia mimi ni maskini, ambayo inaniambia kwamba siwezi, ambayo inaniambia kwamba siwezi, kwa moto, kwa radi, nainyamazisha hiyo sauti, nainyamazisha hiyo sauti, nainyamazisha hiyo sauti, nainyamazisha hiyo sauti, nainyamazisha hiyo sauti.
Any voice of the enemy that is speaking inside my ear, that is telling me I am poor, that is telling me I cannot make it, that is telling me I cannot rise up, by fire, by thunder, I silence that voice. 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 Some of us here, you came with a problem.
Baadhi yetu hapa ulikuja na shida, sauti na kuzungumza, hauwezi tu kupokea kile ambacho unataka.
The voice is speaking in you. You cannot qualify to receive what you are looking for. I have a good message.
Niko na ujumbe mzuri, nanyamazisha hiyo sauti.
I silence that voice. I have a good message.
Niko na ujumbe mzuri, nanyamazisha hiyo sauti, nanyamazisha hiyo sauti.
I silence that name. I silence that voice. Some of us, the enemy is telling you, even if you pray, I have already done it.
Baadhi yetu shetani anakuambia hata ukiomba tayari nimeifanya, tayari nimeifanya, tayari nimeifanya.
I have already done it. I have already done it. I come with a grace.
Nakuja na neema, nakuja na neema juu ya kichwa changu, nakuja na mamlaka ya Mungu aishie juu ya kichwa changu kwa neema ambayo ilikuwa juu ya Yesu.
I come with a grace upon my head. I come with a mantle of the living God on my head by the grace that was upon Jesus. Jesus is in me.
Yesu ako ndani yangu, Yesu ako ndani yangu.
Jesus is in me. And I came to address and speak to that situation that you are in today.
Nimekuja kutangazia, kuzungumzia hiyo hali ambayo uko ndani leo.
You are coming out. You are coming out.
Unatoka, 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 unatoka.
You are coming out. You are coming out. You are coming out. It does not matter how many times you are in that scenario.
Haijalishi mara ngapi umekuwa kwa hiyo hali, haijalishi siku ngapi umekuwa kwa hiyo hali, haijalishi miaka ngapi umekuwa pale, haijalishi vile shetani anavyonena.
It does not matter how many days you are in that scenario. It does not matter how many years you have been there. It does not matter how the devil speaks. I want to tell you, Lazarus, Lazarus, the brother of Martha, the brother of Martha, by the name Lazarus, he was sick and he went forth and he died, and they
Nataka nikwambie, Lazaro, Lazaro yule ndugu ya Martha, ndugu ya Martha kwa jina Lazaro alikuwa mgonjwa na akaenda akafa,
The word, they have overcome.
Naona neno, wameshashinda.
I see the word, they have overcome.
Naona neno, wameshashinda.
What is happening where you are?
Nini kinafanyika mahali ulipo?
It is preparing you. You are taking over whatever they are refusing that you will not take over.
Inakuandaa, unachukua usukani. Wote wanakataa ya kwamba utachukua, hiyo ndo unachukua.
That is what you are taking over. Whatever they are refusing that you are taking over is what you are taking over.
Kila wanakataa ya kwamba unachukua, hiyo ndo unachukua.
Whatever they refuse that you are taking over is what you are taking over.
Kila walikataa ya kwamba unachukua, hiyo ndo unachukua.
I see you taking over that territory you are passing, that territory you are passing, that territory you are passing, that territory you are passing.
Na kuona ukichukua hiyo mipaka unapita, hiyo mipaka unapita, hiyo mipaka unapita, mipaka unapita.
No matter what they have said, it does not matter what they have said.
Haijalishi kile wamesema, haijalishi kile wamesema.
They said as a man, I'm speaking as a man.
Walisema kama mwanadamu, nanena kama mtu.
They said as a man, they were under the influence of the devil.
Walisema kama mwanadamu, walikuwa chini ya ushawishi wa pepo, niko chini ya Roho.
I am under the Spirit of God. I see you rising up.
Na kuona inuka, unachukua mwanangu, natia moyo mwanangu, unachukua usukani, tia moyo mwanangu, unasonga mbele, unasonga mbele.
You are making it, my son. Be encouraged, my son. You are taking over. Be encouraged, my son. You are moving on. You are moving on. I see the boundary falling down.
Naona leo naanguka chini, naona shida naanguka chini, naona mipaka inaanguka chini, naona mipaka inaanguka chini.
I see the boundary falling down. I see the boundary falling down. I see territory falling down. You are taking over.
Nachukua usukani, tia moyo, nachukua usukani, tia moyo, unachukua usukani, tia moyo, unachukua usukani.
Be encouraged. You are taking over. Be encouraged. You are taking over. Be encouraged. You are taking over. I break that boundary.
Navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka.
I break that boundary. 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 Overcome.
Shida, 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 shida.
Overcome. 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 When the Lord is on our side,
Wakati Mungu yuko upande wetu, nani anaweza inuka upande wetu kinyume chetu?
who can rise against us? When Jesus is on the throne
Wakati Yesu ako kwenye kiti cha utawala kama mfalme wa falme kutoka kabila la Yuda, Simba kutoka kabila la Yuda, wakati amekaa kwenye kiti cha enzi,
as the King of Kings from the tribe of Judah, the Lion from the tribe of Judah, when he is seated on the throne, who can overcome us? Who can stand against us?
nani anasema kinyume chetu?
When he says yes,
Anaposema ndio, ni nani aseme hapana?
who can say no? We are coming out.
Tunatoka,
We are overcoming.
tunashinda,
Not by your own power, but the power of Jesus.
sio kwa nguvu zetu wenyewe, bali kwa nguvu ya Yesu.
The power from the cross. The power from the cross of Jesus is enabling us to cross over.
Anatusaidia kupata kuvuka.
The power from the cross of Jesus is making us to cross over.
Nguvu kutoka kwa msalaba wa Yesu inatufanya kupata kuvuka.
Those things they say you cannot do, I see you doing.
Hivyo vitu ambavyo walisema hauwezi fanya na kuona ukifanya.
Those things they say you cannot do,
Hivyo vitu ambavyo walikuambia huwezi fanya na kuona ukifanya.
I see you doing. Those things they say you cannot do, I see you doing.
Hivyo vitu ambavyo walisema huwezi fanya na kuona ukifanya.
Those things they say you cannot carry, I see you carrying them.
Hivyo vitu ambavyo walisema huwezi beba na kuona ukivibeba.
Those things they say we have won, they are not won.
Hivyo vitu ambavyo walisema ya kwamba tumeshinda, hawajashinda bado, hawajashinda, hawajashinda.
They are not won. They are not won. That battle is still there.
Hivyo vita bado viko, hawajashinda, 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 hawajashinda.
They have not won. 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 Jesus is on the throne.
Yesu ako kwenye kiti cha enzi.
Jesus is on the throne.
Yesu ako kwa kiti cha enzi.
Jesus is on the throne.
Yesu ako kiti cha ufalme.
Jesus is on the throne.
Yesu ako kwa kiti cha ufalme.
Jesus is on the throne.
Yesu ako kwa kiti cha ufalme.
Jesus is on the throne.
Yesu ako kwa kiti cha ufalme.
Jesus is on the throne.
Yesu ako kwa kiti cha ufalme.
Jesus is on the throne.
Yesu ako kwa kiti cha ufalme.
I stand by and I rebuke any report from the kingdom of darkness.
Nasimama hapa na nakemea kila ripoti kutoka ufalme wa giza.
I shut the mouth of the evil.
Nafunga mdomo nafunga mdomo nafunga mdomo ewe mtu mwovu, nafunga kinywa chako sasa, sasa ndio
I shut the mouth of the evil. I shut the mouth of the evil. You evil man, I shut your mouth now. Now. Yes. From where you are saying those words, I shut your mouth.
kutoka maana tu nafunga hiyo mdomo.
Who are you standing on the way to make that young man to run mad?
Wewe ndio unasimama kwa njia kufanya kijana wewe mwendawazimu.
Who are you?
Wewe ni nani?
What are you doing in that area?
Nini unafanya kwa hiyo area?
I stand against you now.
Nasema kinywa chako sasa na mamlaka ya Yesu, sisi ni washindi.
By the authority of Jesus, we are overcomer. We have taken over.
Nachukua usukani
I speak to the mouth of that man.
na nenea kinywa cha huyu
Now,
Sasa
who are you standing against this family?
wewe nani unasema kinyume na hii familia?
Come out of this way.
Toka.
Come out of this way.
Toka kwa njia.
Come out of his way.
Toka kwa njia yake.
I say, come out of this way.
Toka kwa njia yake.
Loose this young man and let him go.
Achilie kijana na umwache aende.
Now, not tomorrow.
Sasa, sio kesho.
I say now.
Nasema sasa.
I say now.
Nasema sasa.
I say now.
Nasema sasa.
Go!
Enda.
Go!
Enda.
Loose this young man, his brains and his minds, and go.
Fungua akili za huyu kijana na umwache aende.
You demon, I speak to you.
Ewe pepo na kunenea.
The demon that was released
Pepo ambalo liliachiliwa
in the air and went to take over the life of that young man,
kwenye anga na likaenda kuchukua maisha ya kijana,
to control that young man.
kupata kumchukua usukani wa kijana,
I command you, the demon of cannabis,
na kuamrisha ewe pepo la sikalizi,
the demon of cannabis,
ewe pepo la
demons of cannabis, the demons of marijuana.
ewe pepo, sikia la Bwana,
Hear the word of the Lord. Loose this man, let him go.
achilie kijana umwache aende.
Now,
Sasa
I say, loose this man, let him go.
nasema achilie kijana mwache aende.
Simekwambia kama usikii Kiingereza nasema mwache huyu kijana aende.
Kwa jina la Yesu.
Mwachilie kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Mwachilie kabisa. Toa mikono yako juu yake.
Kwa jina la Yesu.
Hautamuongoza kuanzia leo. Kazi yako naileta mwisho. Kazi yako naisimamisha. Walitamka na ukatoka makaburini ukamwendea. Nami nanena, rudi makaburini.
Kwa jina la Yesu.
Toa mikono yako. Tembea ukirudi makaburini. Hivyo toka kwa maisha yake. Toa mikono yake kwake. Toa sigara kwake. Toa bangi kwake. Roho ya bangi, roho ya sigara, roho ya mawazo kukimbia pasipo na mwelekeo. Hiyo roho naiamrisha toka ndani ya huyo kijana, toka out. Hamwezi ona nyota kwa familia namna ikija mwezi nyota, mwezi zima nyota. Naiasha tena hiyo nyota, naiwasha tena, naiwasha hiyo nyota tena kwa jina la Yesu. Ewe nyota, kwa hiyo familia, waka tena, waka tena, waka tena. Nyota ya hii familia naiamrisha wake, waka tena, waka, waka, waka tena. Kila giza lililopigwa nalitoa kwa hiyo nyota kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamrisha kila roho za kuchanganyikiwa, roho za kutotii, roho za kutokubaliana na wanadamu, kukaa vikao, kukaa peke yake, kutembea na mapepo. Ninaamrisha wewe, ninasema toa hiyo roho kwa jina la Yesu. Harakisha, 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 fanya upesi. Kama unaweza ukatoa lete. Oh, you are holy, King of kings, Lord of lords, you are holy, holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, I worship you. Holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, you are holy. Holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, I worship you. Sing holy, The slaves.